Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bwana, kila jambo lina wakati wake na kila mambo yanafanyika kwa kiusahihi zaidi. Sasa tayari klabu ya Simba kuna uwezekano mkubwa wa kupokonywa ubingwa ambao walionao hivi sasa, yaani ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania pamoja na ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam. Hii ipo vipi? Hebu tuende nikwambie tu. Hii leo CAS wametoa taarifa juu ya uwepo wa kesi Yanga baina ya Bernard Morrison. CAS wametoa taarifa hiyo, kwanza wameitumia TFF, alafu pia wameitumia klabu ya Simba, lakini wameituma tena kwa Bernard Morrison, yani kwa wakili wake. Hii ipo vipi? Hebu twende tuweze kufahamu. CAS wameitumia barua TFF na kuambia Yanga wametuma maombi juu ya kesi yao ambayo ilitakiwa kufanyika siku ya tarehe 23, lakini ikasogezwa mbele kutokana na mchezaji mwenyewe Bernard Morrison kuomba kesi hiyo isogezwe mbele, ya maana kwamba kesi hiyo itafanyika mpaka tarehe 29. CAS wamewapa majibu TFF kwamba kesi hiyo itakuwepo, lakini pia wamewaambia kuhusiana na mkataba baina ya Yanga pamoja na Bernard Morrison kwamba kuna mapungufu ambayo yalikuwepo, endapo itajulikana kwamba TFF pamoja na Simba walihusika kwenye eneo hilo, ya maana kwamba mkataba ulikuwepo, TFF waliingilia kati swala hilo na kusema kwamba mkataba huo haupo sahihi. Kama ikisemekana au ikionekana kwamba mkataba huo ulikuwa ni sahihi, ya maana kwamba TFF pamoja na klabu ya Simba zitapewa adhabu. Adhabu gani? Kama unavyofahamu, kwa upande wa klabu yaani Simba, kwanza watakatwa pointi ambazo wamemtumia mchezaji Bernard Morrison, lakini pia kwenye kukatwa pointi huko huko bado TFF baadhi ya viongozi ambao huenda kama walipokea rushwa, ya maana kwamba nao watakutana na adhabu. Hiyo ni barua ambayo imetumwa TFF kutoka CAS, lakini pia klabu ya Simba imetumiwa barua nayo na kuambiwa kwamba kuna masuala ambayo wanayafuatilia juu ya suala la mchezaji Bernard Morrison ambaye pia anatajwa kwamba alikuwa ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Endapo ikafahamika kwamba mkataba huo ulikuwa ni halali nao walihusika kwenye kugushi nyaraka, ya maana kwamba Simba wataingia matatizoni. Hizi ni barua mbili tofauti ambazo zimetumwa kwa wakati mmoja, ya maana kwamba upande wa TFF pamoja na upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa wakili wa Morrison ameambiwa kwamba tarehe 29 kesi hiyo itafanyika, ya maana kwamba majibu yatakayotolewa siku hiyo hayatabadilishwa. Tofauti ya hapo hakuna lolote ambalo litafanyika. Maamuzi wakisema kwamba CAS Simba ikatwe pointi watakatwa, Simba ishushwe daraja itashushwa, ya maana kwamba lolote linaweza kutokea. Na hiyo ni taarifa ambayo imetoka siku ya hii leo. Na kupatia taarifa hii mdau wetu wa Swahili Media uweze kufahamu kwamba CAS ni kitu gani haswa ambacho anakifanya, ya maana kwamba lolote linaweza kutokea. Kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo unaiona kesi, jinsi ambavyo inakwenda, unawaona Yanga kwenda kushinda? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.